Aposto, hii ni taarifa Mtume.
Ah.
Hakika mkesha usiosahaulika umevunja rekodi Mtume.
Ndio.
Huyu kijana anatoka Kigoma Mtume.
Kutoka Kigoma.
Ndiyo Mtume.
Aha.
Ameendesha baiskeli kwa muda wa wiki na siku 3 Mtume.
Kuja kwenye mkutano,
Kuja kwenye mkesha usiosahaulika Mtume. Ameingia Kutoka Kigoma Mtume, ametumia wiki na siku 3, yani siku 10 Mtume.
kutoka Kigoma.
Ameingia leo asubuhi hapa na akiwa na chupa ya mafuta ya upako. Anasema akiwa ameanza safari, alianza kwanza kutumia mafuta ya upako na ikawa inamuongoza mpaka amefika hapa, Mpaka afike.
Akasema mpaka nifike. Umeendesha wiki ngapi? Ametembea kwa wiki ngapi?
Wiki moja na siku 3.
Na siku 3.
Ndio.
Amesema wiki na siku 3. Ai. Umetoka Kigoma sehemu gani?
Wilaya ya Uvinza.
Ah. Mungu akubariki sana.
Asante Mtume.
Njoo.
Kijana anasema mama yake amepigwa na magonjwa kwa muda mrefu sana Mtume.
Ndio.
Wameuza mazao, wameenda hospitalini, mama yake haponi. Wameenda kwa waganga wa kienyeji, mama yake haponi Mtume. Kijana akachukua jukumu la kuchukua baisikeli akaanza safari kufuata upako Kawe ili mama yake apone Mtume. Na leo amekuja na picha yake hapa Mtume.
Hizi ni kadi za nini? Za mamako na nani? Kuna nani na nani hapa?
Ya mama yangu hii hapa.
Ah. Sasa uliamua kuja kufuata upako, ulikuwa huna nauli?
Ndio Mtume.
Ukawa na basikeli yako.
Maana nauli nikipata zinaishia
kwa waganga, hospitali.
Kwa watoto wangu wana wanaugua.
Watoto wako nao wanaugua.
Ndio.
Una mke na watoto? Na mama.
Ndio Mtume. Ndio.
Mama anahangaika, ni mgonjwa.
Ndio.
Mmeenda kwa waganga imeshindikana.
Ndio Mtume.
Ukasikia ukasema naenda. Yesu ameiona imani yako. Inua mkono wako juu miwili kwa ajili ya mama yako. Watu wote inueni mikono kuelekea kwa kijana huyu kwa ajili ya mama yake. Omba, omba lolote unaloweza. Kwanza mama yake apone. Pili, historia yake inabadilika kuanzia leo.
For her mother to be healed and his history is changing from today.
Hautakuwa tena mtu wa kukosa nauli wala mtu wa kutumia baskeli.
You won't be a person to use bicycle, neither to lack transport fee.
Yesu anabadilisha maisha yako.
Jesus is changing your life.
Ee Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu.
God, I thank you for this woman.
Kuanzia sasa, mwanamke umepona.
From now, Woman, you're healed.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Mama yako amefunguliwa na ameponywa. Simama. Watu wana mateso na unashangaa, sio kwamba anateseka kawaida, ni Wamidian.
People have afflictions. It's not that she suffers normally, but they are Midian.
Na kwa kijana kuendesha baskeli mpaka hapa, kila Wamidian walikuwa juu ya familia yao wameanguka.
And for this young man to drive
Jesus.
bicycle from here, all the meat that were upon them that fall in the name of Jesus.
Unataka kurudi lini Kigoma wewe? Unarudi lini?
Mke wangu hiyo nataka zayo mapacha.
Mapacha. Unataka mapacha?
Ndio. Ndio Mtume.
Good. Na hawa?
Hii hapa ni ya kwangu, hii hapa ya mke wangu wa pili ametoka.
Mke wako ulikuwa na wawili hivyo hapo ulipo?
Ndio Mtume.
Ametoka.
Ndio.
Sasa wewe achana naye, wewe shikilia hiyo. Si mmoja yupo.
Hapana Mtume, nataka arudi.
Unataka arudi?
Ndio.
Mnamsikia huyu? Huyu ni wa pili. Ai. Mpenda sana.
Nawapenda wote.
Wote. Alitoroka?
Hapana, hajatoroka maana alimfuata baba yake.
Oh.
Ndio.
Sasa nakuombea hapa.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za Fast Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678880880. Karibuni tuwahudumie.